Saba, mara ya nane na tisa, mara ya 10 Mungu akatumana. Sijui kama kuna mtu anajuaga lugha yako, mwambie miaka yangu ya utumwa mimi ninasikia kwa madhabahu. Ile madhabahu nimeamini. Nataka uambie mtu na lugha yako, nasikia ya kwamba madhabahu ile ninatumikianga, ninasikia miaka ya utumwa imeisha, na hata kama sitaondoka kwa utumwa, malaika ndio watatumwa, wataninyanyua kwa nguvu ile utumwa yote. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu ninasikia sauti hii, miaka ya utumwa imeisha. Na kuambia miaka ya utumwa imeisha, na kuelezea miaka ya utumwa imeisha, na kuambia miaka ya utumwa imeisha. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Bible inasema akavumilia, akaambiwa nitakuongezea mshahara. Ilipofika akabadilika, akaambiwa nitakufanyia kitu fulani. Ilipofika wakati akabadilika, mara ya 10 akabadilika, malaika akaachiliwa, malaika akawaachiliwa. Inua mikono yako useme, hao malaika waachiliwe, hao malaika waachiliwe kwa anga, hao malaika walitoa Jacob kwa utumwa, hao malaika waachiliwe sasa katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Watoto wa Jacob wa Laban wakaongea wakamwambia, Jacob amechukua mali yetu yote. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jacob amechukua mali yetu yote. Hawakuwa wanajua ndio wanaanza, ndio mkoko unaalika maua. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wacha wale watu wanasema umewapiga vita, ndio mkoko unaalika maua, ni kwa sababu utawanyanyua, maana miaka ya utumwa imeisha. Halo, kama uliwapiga vita ukiwa mtumwa na leo unaondoka ukiwa umeachiliwa, leo unaondoka ukiwa umefunguliwa, leo unaenda kwa nyumba ukiwa free, leo unaenda watoto wakiwa wameachiliwa, boma yako inaachiliwa, maisha yako inaachiliwa, huduma yako inaachiliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Jacob akaitana mkutano haraka, akaambia wake zake pamoja na watoto, mnaona baba yenu vile amenitreat, mnaona baba yenu vile amekuwa akinifanya, mnaona baba yenu vile amenifinyilia. Oh, aliwaita asubuhi, aliwaita asubuhi, aliwaambia mmeona vile nimefinyiliwa, mmeona vile nimekuwa nimewekwa chini, lakini sikuachana na baba yenu, bado ninamchungia kondoo, bado ninamchungia mbuzi zake. Lakini Bible inasema jioni alipoenda kulala, malaika wakakuja. Naombea mtu malaika wakuje, naombea mtu ndani ya nyumba hii, na kuombea malaika wako wakuje. Kuwe na malaika wa dharura, kuwe na malaika ambaye atakutetea, kuwe na malaika ambaye atakutetea, kuwe na malaika ambaye ataongea na wewe wakati umelala. Jina la Bwana libarikiwe. Bible inasema ya kwamba nikaona mbuzi ikimeti pamoja na kondoo. Jina la Bwana libarikiwe. Na Mungu akamwambia ya kwamba hizo zote ambazo zimemeti zitazaa, zile kondoo zitazaliwa ama zile mbuzi zitazaliwa, zitakuwa na maraka maraka. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbe Labani alikuwa amekataa maraka, na maraka ndio itasaidia Jacob. Naongea na mtu hapa, ile kitu amechagua, ile kitu amechagua wakawacha, hiyo kitu ndio itakuinua. Ile kitu walichagua, ile kitu walidharau, ile kitu waliona ni baya, ile kitu waliona ameichagua, hiyo ndio msaada wako, hiyo ndio msaada wako, hiyo ndio itakuwa msaada wako, hiyo ndio itapelekana na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jacob akaambiwa ondoka uende. 32 inasema akaambiwa ondoka uende. Jina la Bwana libarikiwe.
Ondoka sasa na utembee. Haleluya, Bwana asifiwe. Wakati jina la Bwana libarikiwe.